Ya, mbele yetu tunaye mkurugenzi wa kituo cha Testimony Counseling Center cha jijini Arusha, lakini pia ni mratibu wa Samialism kanda ya Kaskazini, ndugu yetu Joseph Sheshe, na ni msaikolojia. Lakini mbele yake hapa tunaona akiwa na sahani, na kwenye sahani hapa kuna tunda hapa. Inasemekana hili tunda ni zuri sana, linasaidia sana kwenye masuala ya kansa na mambo mengine. Kwa hiyo kumbe utunzaji mazingira tukilenga kupanda miti ya matunda, tukiondoa kutupa kivuli na tupa matunda, lakini pia inatupa na tunasema oksijeni, si ndio kiongozi? Okay, karibu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tumemwona alipokuwa anasherehekea au alipokuwa anasherehekea birthday, si ndio? Kuongeza mwaka, tulimuona katika kupanda miti ya matunda huko Zanzibar Kizimkazi. Na Samialism naona mmekuwa na ajenda au tumekuwa na ajenda ya utunzaji mazingira tukiwa tunapanda miti ya matunda, miti ya vivuli. Wewe kama msaikolojia lakini mmiliki wa kituo cha Testimony Counseling Center na mratibu wa Samialism, unasemaje juu ya zoezi hili la upandaji wa miti aliloliasisi kinara wa mazingira Dr. Samia Suluhu Hassan?
Kwa kweli zoezi aliloliasisi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kinara namba moja wa mazingira, ni zoezi la kuungwa mkono sana, na sisi kama Testimony Counseling Center tunaliunga mkono, na siku ile alivyootesha mti kule Kizimkazi, na Testimony Counseling Center tuliotesha miti ya matunda kuzunguka eneo letu kama ishara ya kuweka alama ya kumsapoti kinara wa mazingira Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kama jukwaa la Samialism kanda ya kaskazini, zoezi hili tumelipokea kwa mikono miwili na tuna mikakati mingi mikubwa ya kuhakikisha kanda ya kaskazini inakuwa ya kijani. Kanda ya kaskazini inamaanisha mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Tutahakikisha inakuwa ya kijani kwa kushirikiana na wadau na taasisi nyingine nyingine ili kuhakikisha kwamba tunamsapoti kinara wa mazingira Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na tutatoka kila eneo, tutaotesha miti kila eneo linalohitaji miti, tutahakikisha kanda hii imekuwa ya kijani. Na ndio maana tuna kauli mbiu yetu tunasema ishi na mti. Kwa watu wazima tunasema ishi na mti, lakini tunapoenda kwenye shule za msingi, shule za sekondari tunawaambia soma na mti. Lakini tunaamini kwamba kama huwezi kuishi na mti kwenye eneo lako, basi huwezi kuishi na watu. Asante.
Na wito wako kwa wanakanda ya kaskazini, lakini pia kama unavyojua sasa hivi chombo chetu hiki Malkia Online TV sasa kimeenea Tanzania, nje ya Tanzania. Wito wako kwa wasikilizaji unawaambiaje juu ya utunzaji mazingira lakini upandaji wa miti ya matunda?
Kwa kweli nina waasa wa Tanzania wenzangu, tuweke kipaumbele katika utunzaji wa mazingira, kusafisha mazingira yetu yawe safi, lakini kuotesha miti. Moja kati ya utunzaji muhimu wa mazingira ni kuotesha miti. Miti yenyewe inatusaidia kutunza mazingira. Miti inatupa oxygen, inatupa hali ya hewa nzuri. Miti inatusaidia hata ubongo ukarefresh, ukapokea mambo vizuri, hasa kwa wanafunzi. Lakini miti hii ni miti ni dawa. Miti pia hii miti ni chakula, miti ni matunda. Kwa hiyo miti inatusaidia katika mambo mengi sana. Kwa faida lukuki ambazo tunaweza tukazieleza, tunatoa wito kwa Watanzania wenzetu kila kona ya Tanzania, kila